Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, mfukunyuku hapa. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Kijiweni leo upo na mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku, niko kwenye mitaa yangu. Bwana, leo nakuja na kitu kimoja. Unaziona hizi? Nafikiri hizi kila mtu anazijua hizi. Sawa. Kuna vitu nataka niviulize. Mi huwa najiuliza sana, kwa nini vitu vya siri vinauzwa nje wazi wazi hizi? Unazijua ndugu mtazamaji hizi? Hizi zinaitwa shanga. Hizi zinaitwa shanga. Nimekutana na brother hapa. Nataka niongee naye maneno mawili matatu. Mambo?
Fresh vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Focus Mbaga.
Focus Mbaga.
Ndio.
Kwa nini Focus Mbaga? Kwa nini? Mbona kabila gani?
Mi Mpare.
Ah, Mpare.
Ndio.
Wakina Mbaga ndo wako Upareni huko?
Wako Upareni.
Wako Upareni?
Yani ile Mbaga manake ni ukoo.
Ah, okay.
Ila Focus Mbaga, yani Focus ni jina langu la kisanii, yani Focus Mbaga.
Wewe ni mwimbaji?
Ndio, mimi mwimbaji.
Ah. Sasa kwa nini mwimbaji afu nakuona na mazingira?
Hii ndio biashara yangu ambayo inaniingizia kipato. Kwa hiyo lazima iniingizie kipato sababu bado najitafuta katika sanaa, mambo ya mziki. Ndio.
Okay.
Ndio.
Na hii kazi yako ndio inakufanya kila, yani unapata pesa unafanya masuala ya kwenda studio, unapata pesa unafanya masuala ya kwenda kufanya video na nini?
Hii ndio kazi yangu inaniingizia kipato, naenda nafanya audio, video.
Video ushafanya?
Video nishafanya ngoma ya kwanza inaitwa Mtaisoma. Nimeachia audio nyingine tena mpya, ngoma mpya inaitwa Basi. Pia video yake haina siku nyingi itapanda ndani ya mwezi huu.
Okay.
Ndio.
Na umeshafanya nyimbo ngapi?
Nyimbo ninazo mbili tu.
Unazo nyimbo mbili? Hebu kabla tujaingia kwenye masuala ya shanga, hebu tuimbie kidogo.
Angumbie ngoma ya kwanza au ngoma ya pili mpya?
Au anyway, tutaongea siku nyingine. Ngoja tuzungumze tu haraka maana unaona uko kwenye biashara. Sasa
ndio.
Nataka nikuulize kuhusiana na hizi. Zinaitwaje hizi?
Hizi zinaitwa shanga.
Zinaitwa?
Shanga.
Zinaitwa shanga. Hebu zishike kwanza.
Hizi zinaitwa shanga. Jina lingine mtaani wanaziita chachandu.
Chachandu.
Ndio.
Hizi kazi yake nini hizi?
Kazi yake? Kazi yake tuseme ni urembo wa wanawake.
Urembo wa wanawake sehemu gani?
Wanavalia kiunoni.
Kiunoni? Sehemu ya siri.
Sehemu ya siri.
Sasa nataka nikuulize swali. Kwa nini vitu vya sehemu ya siri mnauza nje?
Hii ni biashara, kwa hiyo lazima uionyeshe. Kwa hiyo biashara si uifiche kwenye begi ufike kwa wanawake ndio ufungue uwaonyeshe. Kwa hiyo ukiweka wazi hivi, yeye mwenyewe ajua nilikuwa nina shida na shanga. Kwa hiyo hebu ngoja nende nikachukue chachandu. Ndio maana wanaziita chachandu. Hawaziiti shanga, wanaziita chachandu.
Unajuaje kipimo cha mtu?
Kipimo cha mtu anajaribisha kama vipi? Tunajaribisha.
Bwana, umeona hiyo? Hiyo ndio mimi ninajiuliza hiyo. Umeona hizi? Hizi bwana, kila mtu kuna watu wembamba, kuna watu wanene. Sasa je, inakuwaje shanga wanauza wazi? Alafu wewe unauza, unamjuaje mtu kama mdada wetu anapita hapa? Tunajuaje anavaa saizi gani? Hii saizi gani? Mdada mwembamba anavaa saizi gani? Wewe alafu anajipimaje?
Anajipima hata juu ya nguo, akijipima kama inakuwa kubwa kwake, inabidi pale tunafanyaje? Tunaipunguza. Tunatafuta namna ya kuipunguza.
Unaipunguzaje wewe? Mke wa mtu unamkuta unampunguzia shanga. Unajua kabisa huyu anavaa saizi gani ya shanga?
Yaani anajipima, akijipima ikiwa kubwa, yani pale kuna nani, kuna upunguzaji kama hapa hivi. Unaona? Kimfano kama hapa hivi hapa. Kashajipima labda hapa hivi ndio size yake.
Unakata.
Tunakata hapa hivi, unatoa, tunavalisha tena, unashona nini?
Unampa.
Akivaa anasema hii ndio size yangu. Kama size yake tena hivyo hivyo.
Kwa nini mnauza shanga kwa wake za watu? Anyway, sasa sawa, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Wewe unaona ni sahihi shanga kuuzwa hadharani ama unaona hizi shanga ni bora ziuzwe kwa kificho? Wewe unaona ipi sawa?
Hilo swali gumu sana kwa sababu zikiuzwa kwa kificho ina maana hata si mtaani tutakosa hela sasa, kwa sababu zitakuwa zinaishwa mpaka waende sehemu maalum,
Na ndio inatakiwa shanga ziuzwe sehemu maalum. Unajua kabisa pale ndio panauzwa shanga. Mwanamke anaingia ndani pale, anajaribisha pale, anatengenezewa na wanaotakiwa kuuza ni watoto wa kike. Ili mwanamke ajaribishe ionekane kabisa shanga hii imejaribishwa fresh. Akisema mtoto wa kiume unauza shanga hapo mwanamke anaenda anajaribisha, unajua kabisa huyo anavaa size fulani. Anayetaka kujua size bwana, si mke si mume wake bwana.
Ndio basi mwingine anakuambia mimi naweza kupunguza, ndio maana unafanyaje? Sasa kuna wengine hawawezi kupunguza. Wengine wanafurahi nini? Kwa hiyo ndio inavyokuwa, brother.
Bwana, hichi ni kipindi cha Kijiweni Leo na chaneli yako ya Mbea wa Mtaani. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku, nimekutana na brother hapa, yeye anafanya biashara hizi. Unajua hii bwana ni changamoto sana. Changamoto sana sana sana. Ushaelewa? Haya mambo kwa mimi ushauri wangu Mfukunyuku. Kwa mimi ushauri wangu nilikuwa naona hivi. Ni afadhali vitu kama hivi vya siri vingekuwa vinauzwa sehemu za siri, zisiuzwe hadharani. Kwa mimi lakini Mfukunyuku, kwa sababu hivi ni vitu vya sehemu ya siri. Sawa, unaweza ukakuta hata Tandika unamkuta mdada kana kasimama anachagua, afu mwisho wa siku anajaribisha kiunoni. Sasa ile inakuwa eti maana bwana. Kwa mfano wewe mke wako unamkuta vile unajisikiaje?
Sawa, na pia mimi mwenyewe napenda nikutane na mwanamke kwamba zipo kiunoni, sipokuwa kiunoni sifurahi kwanza. Lazima.
Sawa, unamkuta mkeo yuko kwa mwanaume anajaribisha. Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.